Ndugu zangu, mambo ni mengi, lakini sasa mengine itabidi niache. Najua Watanzania pia wangependa kujua kuhusu masuala ya bei za mafuta. Ni kweli kumekuwa na changamoto ya bei za mafuta ambazo hata wananchi wa Tabora pia mnazipata, lakini ndugu zangu, nataka niwahakikishie, tumelisema mara nyingi serikalini, changamoto hii siyo ya Tanzania peke yake, ni changamoto ambayo imeikuta dunia nzima. Unapoizungumza nchi ya Urusi ambayo ni mzalishaji kwa 10% ya mafuta yote ya dunia nzima, inapokuwa kwenye matatizo makubwa ya vita kama hizi zinazoendelea, lazima kutatokea mtikisiko wa bidhaa. Kwa hivyo kumetokea changamoto hiyo dunia nzima, na duniani kote bei za mafuta zimepanda. Maanake watu ni rahisi sana kulaumu, oh, Tanzania bei za mafuta 3,000 na kitu, lakini nchi duniani hapa sasa hivi ziko nchi ambazo bei za mafuta, nilikuwa naongea na jamaa wangu Ulaya jana, wananiambia ziko nchi bei ya mafuta ukipiga hesabu kwa hesabu ya Tanzania, lita moja imeshafika shilingi 7,000 kwa lita hii moja. Kwa hivyo hapa kwetu angalau viongozi wetu wanahangaika, na kama mnavyojua Mheshimiwa Rais ameamua kuweka ruzuku ya shilingi bilioni 10 kwenye mafuta ili kupooza bei ya mafuta isiendelee kuwa kali sana na ikawaumiza Watanzania. Kwa hiyo bei za mafuta zimepanda kwenye maeneo mengi ambako wanategemea mafuta, na Tanzania sio kisiwa kwamba tunaweza sisi tukajitenga na madhara haya yanayotokea duniani. Na kwa sababu kwenye eneo hili kumekuwa na maneno mengi, labda niwaambie bei hii, fedha hizi kiasi cha shilingi bilioni 10 zimepunguza bei ya mafuta kwa kiasi kikubwa, ambacho kama zisingekuwepo bei tunazonunua mafuta kwa hivi sasa bilioni 100, yani bilioni 100 kila mwezi. Naambiwa nimekosea, nimesema kiwango kidogo. Ni bilioni 100 kila mwezi ambayo inatolewa kama ruzuku na serikali kwa ajili ya kupoza bei ya mafuta. Sasa ndugu zangu, wengi wangependa wanaona kama vile ruzuku. Nataka leo hii niwape takwimu sasa ni kwa kiasi gani bei hizi zimepunguza gharama za mafuta kwa nchi yetu. Kwa mfano, mafuta yetu yanashuka kwenye bandari tatu: bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara. Sasa kwa mafuta yanayoshuka bandari ya Tanga ambayo yanakwenda mikoa ya Tanga, Arusha, Kilimanjaro na Manyara, bei ingeongezeka kwa shilingi 580 kwa lita moja juu ya bei ya diesel ambayo sasa wananchi wananunua kwenye mikoa hii. Ingeongezeka kwa shilingi 149 kwa lita moja juu ya bei ya petroli ambayo wananchi wananunua hivi sasa. Hiyo ni mikoa minne: Tanga, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Kwa hiyo kama unanunua dizeli kwa bei yako, ujue kwamba katika bei ambayo sasa hivi unanunua huko uliko, serikali imekuwekea shilingi 580 kwenye diesel na imekuwekea shilingi 149 kwenye petroli. Kwa mafuta yanayoshuka katika bandari ya Mtwara ambayo yanatumika kwenye mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma, kama sio ruzuku hii ya bei ya mafuta ambayo wananchi wananunua kwa sasa, ingeongezeka kwa shilingi 582 kwa dizeli na ingeongezeka kwa shilingi 369 kwa petroli. Hiyo ni kwa mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara. Kwa mikoa mingine yote ambayo inatumia mafuta kutoka bandari ya Dar es Salaam ambayo ni mingi sasa, kama sio ruzuku hii ya bei ya mafuta, bei moja ya lita moja ya diesel ingeongezeka kutoka kwenye bei ambayo sasa hivi wananchi wananunua, ingeongezeka kwa shilingi 412 na bei ya petroli ingeongezeka kwa shilingi 220. Sasa nitoe mfano. Mfano Dar es Salaam sasa hivi bei ya mafuta ya diesel ni shilingi 3322 na bei ya petroli ni shilingi 3410 kwa lita moja. Isingekuwa ruzuku, diesel Dar es Salaam ingeuzwa shilingi 3734. Petroli ingeuzwa shilingi 3630 Dar es Salaam na mikoa yote ambayo inatumia mafuta kutoka Dar es Salaam. Mtwara, bei ya mafuta ya diesel kwa sasa ni shilingi 3351 kwa lita moja ya petroli, kwa lita moja ya diesel, na petroli ni shilingi 3393 kwa lita moja. Kama isingekuwa ruzuku hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, bei ya lita moja ya diesel ingekuwa 3333. Samahani, ni 3933 kama tusingeweka ruzuku. Na kwa petroli ingekuwa 3762. Kwa hivyo ndugu yangu wa Mtwara, ujue kwamba kuna fedha imewekwa ya ruzuku ya kupunguza hiyo gharama huko uliko Mtwara, Ruvuma na Lindi. Lakini kule Tanga bei ya mafuta ya diesel kwa sasa hivi ni shilingi 3349 kwa lita moja na petroli ni shilingi 3435. Kama sio ruzuku hii, bei ya diesel Kule Tanga ingekuwa 3929 na diesel ingekuwa 3584. Hiyo ni kwa petroli. Kwa hiyo mnaweza mkaona sasa ni kwa kiasi gani ruzuku hii imeweza kupunguza gharama za mafuta. Lakini pamoja na kuwepo kwa juhudi hizi zinazofanywa na serikali, ziko nchi bei za mafuta zimepanda, lakini na mafuta nayo ni haba. Moja kati ya kazi kubwa ambazo serikali inazifanya ni kuhakikisha nchi inakuwa na mafuta ya kutosha. Hivi ninavyozungumza na nyinyi tunayo mafuta ya kutosha siku 20. Kwa mujibu wa taratibu tunatakiwa tuwe na mafuta kama ya siku 14 hivi, lakini kwa ajili ya usimamizi mzuri unaofanywa na serikali tunayo mafuta ya siku 20. Na kwenye mafuta ya tatu tuna mafuta ya siku 51. Labda niwape na takwimu kabisa. Kwenye diesel tunayo lita milioni hifadhi lita milioni 122. Petroli tuna lita milioni 93 zinatosha kwa siku 20. Yaani siku 20 hizi hata mafuta yasipokuja sisi tunayo mafuta yako pale. Lakini kwenye mafuta ya taa tuna lita milioni 2.300 zinatosha kwa siku 52, hata kama mafuta yasipokuja kwa siku hizo mafuta hayo yapo. Kwa hivyo hali ya mafuta ni nzuri, yapo mafuta ya kutosha. Changamoto ya bei tunaendelea kuipoza kwa kutumia ruzuku ambayo inatolewa na serikali. Hiyo ni kwenye eneo la mafuta, na ningependa nirudie kusema tunatambua kwamba bei za mafuta zimepanda, na bei hizi hazikupanda Tanzania peke yake, zimepanda dunia nzima, iwe Marekani, iwe Ulaya, iwe China, iwe hata kwa wazalishaji wenyewe huko, bei zimebadilika, zimepanda. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuwa kisiwa, hapa Tanzania na penyewe zimepanda, na bei za mafuta zinapopanda hata bei za bidhaa zingine pia zinapanda. Si kitu ambacho sisi tunakishabikia, lakini ni lazima Watanzania tuelezane ukweli. Usije ukaona bei imebadilika ukadhani pengine ni serikali ndio inayokomoa wananchi. Serikali hii haiwezi kafanya kazi ya kukomoa wananchi kwa kuwapatia mzigo mkubwa wa kupanda kwa gharama za vitu, lakini kunapotokea ndio juhudi kama hizi zinafanyika. Ombi langu tuendelee kuzalisha kwa nguvu zaidi. Serikali inapopata mapato zaidi kutokana na uzalishaji wetu inaongeza uwezo wa kuhakikisha inakabiliana na changamoto kama hizi kwa kutoa ruzuku kadiri uwezo unavyoruhusu. Hatuwezi tukatoa fedha zote tuende tukapeleka kwenye mafuta, kwa sababu Watanzania wanahitaji huduma za maji, wanahitaji dawa na huduma zingine ambazo pia zinahitaji fedha.